Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu ya Tanzania kwa muda mrefu imekuwa ikisifika kama kisiwa cha amani, lakini hivi karibuni kumetokea matukio kadhaa yanayopelekea ishara kubwa ya uvunjifu wa amani, ikiwemo utekaji wa watu na kuuawa. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama nilivyotoa taarifa awali, tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wengine kulaani na kukemea vitendo kama hivi vya kinyama vinavyofanywa na baadhi ya watu. Hakika vitendo hivi havivumiliki katika jamii. Tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi huru na kubaini wale wote waliojitokeza katika kufanya uhalifu huu na kwenda mbali zaidi kujua dhamira yao ni nini, ili kutafuta ufumbuzi na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tunawasihi wanaofanya uchunguzi huu kutofanya upendeleo au kukandamiza yote, bali haki itendeke bila kujali itikadi za wanaotekeleza unyama huu katika jamii. Tunaomba pia wananchi wote kuwa mabalozi wazuri wa kulinda na kuitunza amani yetu na kutokubali kutumika na yeyote kwa maslahi binafsi katika kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi viongozi wa dini tutakuwa mstari wa mbele kuendelea kupaza sauti zetu dhidi ya vitendo vya utekaji wa watu, mauaji, ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa watu na yote yanayoashiria ukiukwaji wa haki za binadamu.